Fanyika hapa site itakuwa ni alama ya kudumu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wa Mbeya, lakini wa kanda za Nyanda za Juu Kusini. Tunajenga jengo la wazazi na vichanga la ghorofa 6 ambalo litakuwa na jumla ya vitanda 200. Lakini jambo kubwa ambalo tunapenda kulisisitiza, jengo hili litakuwa na vyumba vya upasuaji kwa ajili ya wanawake wajawazito tu vitatu. Kwa hiyo pale ambapo wanatokea wanawake wajawazito watatu wanatakiwa kufanyiwa upasuaji, hamna cha kusubiri leo kesho, kutakuwa na vyumba vitatu. Sisi tuna madaktari bingwa wazuri tu, naye daktari bingwa huyu mzuri tu wa mambo ya uzazi na watoto. Lakini habari njema zaidi, tuna vifo vya kina mama wajawazito na watoto vinavyotokana na uzazi. Kwa jengo hili ambalo tunaliweka hapa, pia tutakuwa na ICU, vyumba kwa ajili ya uangalizi maalum kwa wanawake wajawazito 6. Lakini pia kutakuwa na vyumba maalumu tunaita NICU, Neonatal Intensive Care Unit, kwa ajili ya vitoto vichanga. Vyumba vingapi?
Vinne.
Vinne. Kwa hiyo ina maana kama kumetokea vitoto vichanga vyenye siku 1 mpaka siku 28 vina matatizo, vinahitaji uangalizi maalum, vinne kwa wakati mmoja vitaweza kupata huduma za uangalizi maalum, na kina mama wajawazito 6 kwa wakati mmoja wataweza kupata huduma za uangalizi maalum. Kwa huu ndio uwekezaji ambao amefanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tunataraji kutumia shilingi bilioni 7, lakini tayari tumeshatoa shilingi bilioni 4. Kwa hiyo nimeona tu nije kuangalia hali ya ujenzi, na kwa kweli nimeridhika na maendeleo, lakini kidogo sikubaliani na huo muda. Kwa hiyo ikiwezekana tunataka jengo hili Mheshimiwa Rais azindue kabla ya 2020. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi usiku na mchana, kazi hii imalizike. Mimi engineer naamini itamalizika.
Tutapambana.
Kwa hiyo hiyo ndio uwekezaji mkubwa ambao tunafanya, lakini nitoe wito kwa wananchi wa Mbeya na wa Nyanda za Juu Kusini, ili waweze kufurahia kazi nzuri na huduma nzuri, lazima pia wajiunge na bima ya afya. Tuna bima ya afya ya NHIF Total Afya Card. Kwa mtu yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 18, 50,400 huduma mwaka mzima za matibabu ndani ya Mbeya, Songwe, Iringa na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, Dr. Mbwanji, kwa kweli ni mbunifu na anafanya kazi vizuri. Na tumeona uboreshaji mkubwa ambao yeye pamoja na timu ya wenzake wameufanya katika hospitali hii katika kipindi cha miaka 5. Binafsi kwa kweli nakupongeza sana daktari, na mimi nikutie moyo na niwatake madaktari wengine, ninapokupa majukumu ya kuwa mkurugenzi mtendaji, medical officer in charge, tunataka kuona ubunifu wako, tunataka kuona kipaji chako. Usisubiri tu kila kitu kufanyiwa na serikali. Kwa kweli mimi napongeza sana kazi kubwa na nzuri, na tuendelee. Mimi tu hiyo kidogo miaka miwili kidogo ndio siitaki. Tujitahidi kazi imalizike haraka. Sisi kabla tujaenda kuomba kura 2020 tunataka jengo hili likamilike.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Lakini naamini mnaweza. Na hela sisi wizarani tunazo.
Tutajitahidi.
Injinia nyinyi malizeni, mkimaliza tunaongezea hela.